Asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Sisi tunasema tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Tunasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Amanio iko mbinguni peke yake, basi maeneo mengine amanio hakuna. Amanio hakuna mashariki mwa Kongo, amanio pia hakuna mashariki mwa Ulaya, amanio pia hakuna mashariki ya kati, kwa sababu bado watu wameendelea kumalizana, bado watu wameendelea kumalizana. Tunasema kwamba kwa kuwa wameamua kwa kuwa wameshindwa kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Kwa kuwa wameshindwa kukubaliana katika ya kwao, wakaona njia pekee ya wao ni kumalizana. Basi tunasema kwamba acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee basi kumalizana. Lakini mambo ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba mambo ni ya moto, nikimaanisha kwamba dawa ya moto basi siku zote huwa ni moto, nikimaanisha kwamba ndama jali umwenda, ndama jali umwenda. Wengi wamekuwa wakijiuliza wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, ilikuwaje magaidi wale nazungumzia M23, ilikuwaje magaidi wa Kitusi ama tunaita Wahima, hawa Wahima hawa ilikuwaje wakaingia ndani ya Goma huko Kongo? Utakumbuka lengo kubwa la hawa Watusi kutoka Rwanda, lengo kubwa ni kwamba wanataka kuimega Kongo, wanataka kumega Kongo, wanataka kuichukua Kongo kuwa sehemu yao. Utakumbuka Wakongomani waliwapokea Watusi kutokea Ethiopia, wakawakaribisha, wakawakarimu, wakawapa ardhi, wakawapa chakula. Lakini cha ajabu ni kwamba Watusi hawa wamegeuka sasa hivi, wanasema kwamba Kongo ni ya kwao, wanasema kwamba Kongo ni ya kwao, yani hapa damu itamwagika na damu imeendelea kumwagika. Wanagombania nini? Wanagombania ardhi. Wanagombania ardhi ya nani? Wanagombania ardhi ya Wakongomani. Je, ardhi ile ni ya Watusi? Hapana, Watusi pale ni wageni, waliingia mwaka 1500 basi 500, mwaka 1880 mpaka mwaka 1994 waliingia Watusi wengi sana kutokea Rwanda ambao walikimbia vita kwa sababu mwaka 1994 basi Watusi walianza, Watusi na Wahutu walianza kuuana basi wao kwa wao hapo upande wa Rwanda. Mwisho wa siku wale ambao hawakupenda vita, wale ambao waliona wao ni bora wakimbie, walikimbilia huko Kongo. Kongo waliwapokea Watusi, waliwapokea pia Wahutu, lakini Watusi hawa wamekaa Kongo miaka karibia 200 sasa. Wanasema kwamba Kongo ni kwao, wanataka na wenyewe pia waongoze nchi. Watusi wana tamaa na wako tayari kuua kwa sababu ya ardhi. Wako watu siku zote wanaweza kumuua mtu kwa sababu ya ardhi. Wako watu wanaweza kukufanyia jambo lote baya kwa sababu ya ardhi. Wako watu ardhi kwao ndio kila kitu, lakini ardhi hii jamani, ambayo tunaigombania, ardhi hii ni ya Mungu. Ardhi hii ni ya Mungu, hatupaswi kuigombania isipokuwa basi tuhubiri upendo, tuhubiri upendo na amani na mshikamano. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa utakumbuka waasi hawa ama M23 ambao kwa asilimia kubwa wamevamia mji wa Goma, ambao mji wa Goma sio wa kwao, ni mji wa Wakongomani. Sasa wengi wakawa wanashangaa kama kweli M23 ni magaidi, kama kweli M23 ni wauaji, kama kweli M23 pale sio kwao, inakuwaje walivyovamia eneo lile? Imekuwaje wakazi wa eneo lile walianza kuwashangilia M23, walianza kuwashangilia wauaji? Inakuwaje wauaji wanashangiliwa? Basi ndo mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo hapa kwa ajili ya kufafanulia wewe ambaye hujui, ambaye unashangaa ilikuwaje M23 walikuwa wanashangiliwa walivyokuwa wameingia pale Goma. Lakini pia kama itoshi, inawezekana vipi kwamba huyu anayeongoza kundi hilo la waasi, namzungumzia Corneille ama Corneille Nangaa huyu aliwezaje kufanya mkutano mkubwa na umati wa watu wakaenda kumsikiliza, wakaenda kumshangilia, na nyimbo zikaimbwa, nderemo za vifijo na ngoma zikachezwa? Ilikuwaje wakati Nangaa huyu amehukumiwa kifo na mahakama kuu ndani ya Kongo? Nangaa amehukumiwa kifo na mahakama kuu ndani ya Kongo. Nangaa anatafutwa awe amekufa ama awe hai, kwa sababu Nangaa ni msaliti. Nipo hapa basi mimi kwa ajili ya kuweza basi kukufanulia ama kukufafanulia wewe ili uweze kujua. Ufahamu kwamba shetani pia na wafuasi wake. Huyu shetani mbona ni mbaya, shetani mbaya, shetani hafai, shetani hivi na huyu shetani ambao mnamwona ni mbaya, huyu shetani. Fahamu tu kwamba shetani ana wafuasi wake pia. Tena wengi sana. Yaani shetani ana wafuasi wengi sana, karibia dunia nzima hii wote ni wafuasi wa shetani. Kwa pia vile vile fahamu kwamba shetani pia huwa anashangiliwa vile vile. Wako watu wanamshangilia shetani. Wako watu wanamshangilia shetani sana. Nakumbuka pia hata hao wanaua wenzao huko Kongo wana wafuasi wao. Shetani ana wafuasi wengi sana. Kwa mfano mmoja, mwaka 1979 kipindi Tanzania imeenda kuvamia, imeenda kumtoa Nduli Idi Amin Dada huko upande alivyochukua eneo la Kagera. Utakumbuka kwamba Nyerere alisema kwamba hivi, hatuwezi kuishia tu kumuondoa adui kwenye mipaka yetu. Hatuwezi kuishia kumuondoa adui kwenye mipaka yetu, inabidi tumfuate adui mpaka nyumbani kwao. Tumfuate adui mpaka kwake, tukampige, tukammalize, ili adui huyo asije kutusumbua tena. Nakumbuka alikuwa ni Julius Kambarage Nyerere, kwa wale ambao basi amfahamu. Alikuwa ni Julius Kambarage Nyerere. Waliingia hasa kipindi jeshi la Tanzania linaingia Uganda, Waganda wengi sana walikuwa wanamshangilia vibaya mno Nyerere. Waganda wengi sana walikuwa wanalishangilia jeshi la Tanzania. Kwa nini? Jeshi la Tanzania limeingia Uganda, lakini Waganda wanashangilia kwa sababu wako ambao wanampenda Felix Tshisekedi rais wa Kongo, afu wako pia ambao hawampendi Felix Tshisekedi rais wa Kongo. Kwa hiyo inapotokea adui wa Felix, anashinda, anapambana, lazima tu wale ambao wanamchukia Felix watawashangilia wale maadui. Lakini ufahamu pia kwa vile vile ile eneo la Goma hilo, hiyo Goma yote wamejaa Watusi. Wengi hamfuatilii historia, wengi hamjui historia, wengi ninyi ni wavivu wa kusoma, ni wavivu wa kutafuta maarifa, ni wavivu wa kujifunza, kwa sababu pia sio wote wenye uwezo wa kufikiri mambo kwa kina. Sio wote wenye uwezo wa kufikiria mambo kwa kina. Ndio maana Mwami Lokoko Roho wa Ominige Singe Mwamba anakuambia kwamba mtu yoyote anayefanya mambo yake kwa kina, huyo ndio huyo anaitwa mshirikina. Mshirikina maana yake ni mtu yoyote anayefanya mambo yake kwa kina, kiundani zaidi, huyo ndio mshirikina. Sasa wengi sisi hatufuatilii mambo kwa kina. Wengi tunafuatilia mambo juu juu, hatuelewi mambo. Goma ile. Goma ile, ule mji wa Goma, sababu kuna Kivu kaskazini, kuna Kivu kusini. Kwa sababu Goma iko upande wa Kivu pia vile vile, msisahau. Sasa ile Goma wamejaa Watusi. Watusi ambao wameingia Kongo miaka mingi sana. Na mwisho wa siku fahamu tu ya kwamba wale waasi kutoka Rwanda walivyovamia huo mji wa Goma, walivyoingia hapo Goma, Watusi wenzao, kumbuka M23 ni Watusi, walivyovamia Goma walishangiliwa. Sasa unaweza kujiuliza waliokuwa wanawashangilia hawa wauaji, hawa magaidi, waliokuwa wanawashangilia walikuwa ni wakina nani? Walikuwa ni Watusi wenzao. Walikuwa ni Watusi wenzao ndio walikuwa wanawashangilia. Hata shetani pia ana wafuasi. Hata shetani pia ana marafiki vile vile wengi tu. Kwa leo hii anaweza shetani akajitokeza, mimi ndio shetani, mimi ndio shetani, akajitokeza. Yaani shetani akija live hivi, akija live shetani hivi, wako watu wengi sana ambao watamshangilia shetani. Wako watu wengi sana ambao watamshangilia shetani.
Binadamu tupo tofauti, binadamu hatueleweki, binadamu ni ndumila kuwili, binadamu tupo tofauti. Kwa hiyo hata hao wauaji walivyotoka, walivyovamia Goma, walivyoingia pale Goma, walikuwa wanashangiliwa. Aliyekuwa anawashangilia ni wakina nani? Ni Watusi wenzao, ni ndugu zao, ni wake zao, ni marafiki zao, sababu ule mji wa Goma unakaliwa na Watusi wenye asili ya Rwanda. Sasa akatokea mtu Rwanda kaingia pale kama mshindi, amevamia, anasema leo hii Watusi tupo huru, tupo huru, lazima wawashangilie kwa sababu wanawashangilia Watusi wenzao. Hilo jambo la kwanza ambalo lazima muweze kulifahamu ili muweze kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Piga 0762 15 50 25, piga 07 basi 62 15 50 25, upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kuna laana kwenye pesa, kuna laana pia kwenye madaraka, kuna laana pia kwenye damu. Wako watu wako tayari waue watu, wako watu wako tayari waue wenzao kwa sababu ya pesa. Wako watu wako tayari wamwage damu ya mwenzake kwa sababu tu ya pesa. Sasa kuna laana huko. Wako watu wana mamlaka makubwa, wana vyeo vikubwa, lakini wanatumia vyeo vyao vibaya. Hizo ni laana pia vile vile. Wako watu wengi tu. Kwa hiyo wote ambao mko tayari kupata kitabu cha Laana Madaraka, basi Pesa na Damu, utapiga 0762 15 50 25. Kitabu ni shilingi 40,000 tu. Usiunyime ubongo maarifa. Hakikisha unapata kitabu hiki ili basi uweze kuishi maisha ambayo sio maisha ya kuunga unga ama sio maisha yale ambayo ni ya michongo michongo. Sasa kumbuka pia vile vile viongozi wote tunazungumza, kwa nini Watusi, kwa nini M23 walikuwa wanashangiliwa? Ndicho ambacho mimi nakifafanua hapa. Kwa nini unaona Trump sasa hivi amezuia mpaka vidonge vya ukimwi. Trump amezuia vidonge vya ukimwi. Sijui watu wenye ukimwi wataishije hapa duniani. Trump yule rais wa Marekani amepiga marufuku vidonge vya ukimwi kuja huko Afrika. Jiulize watu wenye ukimwi wataishije? Sasa hivi watu wenye ukimwi na pressure kubwa sana. Wako watu wengi watakufa kwa pressure, sababu wako watu wengi wanaishi kwa sababu ya vidonge vile. Vile vidonge ndio vinafanya watu waishi muda mrefu, lakini Trump kazuia. Wakati huo huo watu ambao wapo watu ambao wanalia, wanasononeka kwa sababu wanakwenda kuishi maisha ya shida kwa sababu bila vidonge watu wenye ukimwi hawawezi kuishi. Bila vidonge watu wenye ukimwi hawawezi kuishi. Lakini wakati huo huo kumbuka, Trump si amezuia vidonge vya ukimwi kuja Afrika. Wako watu wanamshangilia Trump vibaya mno. Wako watu wamefurahi sana kwa kitendo cha Trump kuzuia vidonge vya ukimwi. Wako watu wamefurahi sana, wamefurahi mno. Kwa hiyo fahamu kwamba huyo ndo binadamu jinsi alivyo. Binadamu yupo kwa ajili ya kufurahia matatizo ya mtu mwingine. Binadamu hayupo. Binadamu yupo. Wewe ukiingia kwenye shida wako, ukiwa na matatizo nyumbani kwako, mambo yanakwenda vibaya, huna kazi, unahangaika, unateseka, wako watu wanafurahi sana, wanafurahi sana kuteseka kwako. Kwa hiyo kipindi ambapo jeshi la Urusi linaingia Ukraine mwaka 2022, kipindi jeshi la Urusi linaingia nchini Ukraine mwaka 2022, wako wa Ukraine wengi walifurahia uwepo wa Urusi katika ardhi ya Ukraine. Kipindi ambapo pia Ukraine anaipiga Urusi, wako Warusi pia ambao walikuwa wanafurahia, yaani Mrusi anafurahia Urusi inavyopigwa. Mrusi anafurahia Mrusi anavyopigwa. Yaani jinsi Ukraine inavyoipiga Urusi, wako Warusi wengi wanafurahia, sema Ukraine ongeza moto, endelea kuipiga Urusi, piga baba, kwa sababu sio watu wote wanampenda kiongozi wa Urusi. Ndivyo jinsi ilivyo. Lakini kwa kumalizia tufahamu pia kwamba hao viongozi wote wa M23, nazungumzia upande wa kina Corneille Nangaa, wanazungumzia upande wa kina Bisimwa, wa kina Bertrand Bisimwa, nazungumzia upande wa kina Sultan Makenga. Sultan Makenga amezaliwa Kongo Mashariki. Kule nyumbani ni nyumbani kwao. Kwa lazima wamshangilie sababu kule nyumbani kwao. Haya, uje upande wa huyu Corneille huyu Nangaa ambaye juzi alifanya mkutano hapo Goma. Nangaa huyu ni Mhutu ambaye amezaliwa Kongo Mashariki. Kwa lazima wamshangilie, ni ndugu yao, ni kiongozi mwenzao. Haya, uje upande nani na nani mwingine jamani. Miaka ya nyuma mtu mmoja alikuwa anaitwa Nkunda Batware Mihigo, ni Mtusi. Aliwahi kujitangaza kuwa rais wa Kongo Mashariki. Wakongo walimshangilia kwa sababu wa Kongo Mashariki wengi ni Watusi, lazima wamshangilie ndugu yao. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kushangilia, usije ukashangaa. Hata shetani pia na wafuasi wengi wanamshangilia. Unapoona watu wanampenda Yesu, fahamu kwamba pia wako watu wanamchukia Yesu vile vile.
Hiyo ni kawaida. Unapona watu wanampenda Yesu, wako watu wanamchukia Yesu. Unapona watu wanampenda Mtume Muhammad, wako watu ambao hawana akili sawa sawa wanamchukia pia Mtume Muhammad. Ndivyo binadamu, ndivyo jinsi tulivyo. Huwezi kupendwa na watu wote. Ndani ya Kongo wako watu ambao wanamchukia rais wao Felix Tshisekedi. Wanamchukia rais wao, lakini wako watu pia wanampenda rais wao. Kwa hata watu ambao wanamchukia Felix Tshisekedi, wanapoona maadui wa Felix wameingia ndani ya Kongo, lazima wafurahie kwa sababu wampendi Felix. Ndivyo jinsi ilivyo, ndugu zangu. Basi ni mimi tena ndugu yenu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Utapiga 0762 kupata kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Ni shilingi tu 40,000. Piga 0762 kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Amani, amani kama mbinguni.